Dhimu yake ni safari ni fupi. Safari ni fupi. The journey is too short. Safari ni fupi. Haleluya. Hii safari ilikuwa fupi, lakini ilirefushwa na nini? Na dhambi. Hata wewe safari yako na Mungu, pahali mnaenda na Mungu ni fupi. Bwana Yesu ainuliwe. Safari ni fupi. Ambie jirani safari ni fupi. Mwambie safari yako na baraka za Mungu ni fupi, lakini ilirefushwa na dhambi. Tusomee kitabu cha Deuteronomy chapter 1. Deuteronomy chapter 1. Utusomee verse 2 to 8. Tuone safari ambayo ni fupi imerefuka juu ya dhambi na ilirefuka kiwango gani. Ndio uache kucheza na ahadi yako na Mungu. Unaweza kurefusha ahadi yako na Mungu iende miaka mingi kuliko vile Mungu alivyokusudia. Karibu.
Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka mstari wa 8. Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea. Ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuwaamuru. Alipokwisha kupiga Sihoni mfalme wa Amori aliyekuwa akikaa Heshboni, na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa akikaa Ashtarothi iliyo katika Edrei, ni ng'ambo ya Yordani katika nchi ya Moabu. Alipoanza Musa kufunua torati hii akisema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu na ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao.
Jina la Bwana liinuliwe. Wana wa Israeli walisafiri kutoka Egypt, Misri, kwenda Kanani ambako Bwana Mungu aliahidi kuwapa kama urithi iwe nchi yao. Na Musa anatuambia kwamba safari hii ilihitaji siku 11. Haleluya. Ilihitaji siku 11. Lakini tunaona sasa anaizungumzia baada ya mwaka wa 40. Haleluya. Bwana Mungu tuhurumie. Bwana tuhurumie tu. Ikifika hapo ni mahali pa kila mtu kulilia Mungu, sababu watu hawa walihitaji kutumia siku 11 kuingia katika urithi. Lakini tunaona wanazungumza ama Musa anawakumbusha Torati mwaka wa 40. Unajua mwaka wa 40 waliotoka Misri wakiwa miaka 50, 60 na 70, sasa after 40 years hata washaisha, wako hapo. Wale walitoka wakiwa 40, saa hiyo Musa anaongea ni wazee wakongwe wa 80, bado hawajapata. Wale walitoka wakiwa wananyonya, sasa ndio vijana barubaru na washakuwa na familia. Nataka uchukue hiyo picha. Na mpendwa, Mungu alilipa gharama ya wewe kuweko na mwanawe kufa msalabani Na kuzikwa na kufufuka siku ya tatu, ili barabara yako isiwe ya jangwa kama ya Musa na wana wa Israeli. Lakini mpendwa, ni vyema nikujulishe kwamba pamoja na kuwa Musa alikaa mlimani na akapata utukufu akauona, na neema yote na wingu la Mungu lilikuwa hapa juu yao mchana na usiku, walikaa jangwani miaka 40 kabla hawajapokea. Tuna Roho wa Mungu yuko karibu nasi na neno la Bwana yuko hapa na watiwa mafuta wako hapa, lakini tunaweza kuchelewa kupokea baraka zetu na kuingia kwenye maeneo yetu, pamoja na kuwa tuko na neema hii yote na tunaweza wa kiungu pamoja nasi. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu alinena na wana wa Israeli tu akiwa hapa mita 50 hapa tu, hata wanatenda dhambi na wanaangalia juu, wanaona kumbe anatumulika tu. Lakini nataka kujulisha, dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Na dhambi ilifanya wana wa Israeli wapotee miaka 40, Mungu akiwa hapa, Musa mtiwa mafuta akiwa mbele yao, na makuhani wakiwa katikati yao. So dhambi haiofu kwamba wachungaji wako wapi. Dhambi haiofu kwamba manabii wako wapi. Dhambi haiofu kwamba mnamejazwa na Roho wa Mungu na mnanena na lugha ama namna gani. Lakini kazi ya dhambi ni kukuchelewesha wewe kutokamilika, kutokuingia kwa maeneo ambayo unapelekwa na Mungu. Na kama unavyojua mpendwa, kila mmoja wetu hapa ana kasafari, anasafiri na Mungu. Kila mmoja wetu ana ahadi ambayo anaiendea, ambayo imetoka kwa Mungu Baba. Na Mungu alikuita kwa kusudio, na amekuangalia na ako na makusudio na wewe. Na ndio sababu amekupa mchungaji, amekupa Roho Mtakatifu, amekupa neno lake. Bwana Yesu ainuliwe. Amekutayarishia chumba kama hiki na kiti kizuri ili uhudumiwe ukiwa mahali pazuri kama mwana wa ufalme. Lakini pamoja na kuwa uko na hizo service zote na hizo facility, kuna uwezekano usipoelewa uchelewe jangwani muda wa maisha yako yote. Bwana Yesu ainuliwe. Wana wa Israeli walidauti Mungu na wakahubiri kinyume cha yale Mungu alikuwa amesema. Na hii ndiyo dhambi hatari sana, kuacha kumwamini Mungu, kudauti Mungu na kuhubiri kinyume cha Mungu. Tuangalie kitabu cha Hesabu 13, tusomewe 26 mpaka 31.
Kitabu cha Hesabu mlango wa 13 kutoka mstari wa 21 mpaka mstari wa 31. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu, wakafika Hebroni na Ahimani na Sheshai na Talmai wana wa Anaki walikuwako huko. Nao Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani wa Misri. Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu. Wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili. Wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli Katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali watu wale waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Angalia, hii ndio dhambi kubwa ambayo wana wa Israeli walifanya, kubadilisha injili ya Mungu ambayo alikuwa amehubiri kwamba nimewapa nchi ile muirithi na nitaenda na nyinyi. Na kweli kwamba hakuambia Musa nitaenda na nyinyi, aliweka wingu hapa, kwa hivyo alikuwa in the presence. Bwana Yesu ainuliwe. Najua ukiangalia sasa hivi tunaenda safari ya imani, na itakubidi uamini Kristo tuko na yeye, sababu amesema mahali wawili ama watatu watakutana kwa sababu ya ibada ama kusudi la jina langu, nitakuwa katikati yao. Sasa sisi tunaenenda kwa imani. Wale walipewa imani na wakarudi wakapewa physical thing. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu yuko hapa, na usiku aliwaka moto, kwa hivyo walishuhudia. Bwana Yesu ainuliwe. So hapa wanahitaji waamini na pia waone. Hapa wewe unahitaji uamini. Uamini. Bwana Yesu ainuliwe. Uamini kiasi ya kwamba ni kama kwamba unagusa. Lakini wale waliamini na wakaona kwamba anaenda na wao. Kwa hivyo hawa ni watu walihitaji kuscore imani kubwa sana. Lakini angalia, Musa akatuma wapelelezi 12, kila mmoja kutoka kwa ukoo wao. Lakini watu 10 wakaleta habari baya na watu wawili wakaleta habari nzuri. Na ukiendelea utaona hapo wako karibu kurithi, wako tu kufukia waingie. Lakini Mungu aliwarudisha nyuma, alisema hakika mumegairi kuniamini. Aliwarudisha jangwani ili wafe wale walioleta habari baya na age yao, yani kisasi hicho cha age yao. Kwa hivyo ina maana hizo koo za wale watu walikuwa waoga silikufa sana kuliko koo ya Kalebu na koo ya Joshua. Bwana Yesu ainuliwe. Ukweli ni kwamba walienda wakatazama na wakaona na wakachuna matunda wakayabeba na kuyaleta. Lakini wakaleta ujumbe mbaya ya kwamba hatuwezi hao watu. Nakumbuka Mungu alikuwa amewaahidi tutaenda na nyinyi, na walikuwa tayari wamepigana vita kwa kiwango fulani na Mungu alikuwa amewashindania, lakini wakakosa imani na Mungu. Sijui ni mara ngapi tumeingia katika dhambi ya kukosa imani na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwamba Mungu aliahidi anatembea na wewe kwa safari fulani, ana nia fulani, ana mpango fulani na wewe. Jina la Bwana liinuliwe. Na baada ya kuwa Mungu ameamua na Mungu ameahidi na Mungu amekupa mtumishi wa kukutia nguvu, amekujaza na Roho Mtakatifu, amekupa na Bible usome neno ili kila siku uchaji imani yako, unapata bado uko na uoga na Mungu, uko na uoga na safari ile. You doubt the journey. Bwana Yesu ainuliwe. Hapa ndipo wengi wetu tunaishia wapendwa. Na nataka kuambia hii jambo halijaanza hivi sasa. Musa alikuweko na wana wa Israeli.
Na walipoteza. Walikufa jangwani zaidi ya watu zaidi ya nusu milioni. Sababu ya kuogopa. Jambo la kwanza kuogopa. Haleluya. Jambo la pili kukosa imani na Mungu na kutenda dhambi. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo mpendwa, dhambi inapokunyemelea, nia yake ni kukuchelewesha. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo dhambi unaona inakuchumbia, inaelewa vizuri kila Mungu anaenda kufanya maishani mwako, na imekuja ili ikucheleweshe. Sababu Kristo alitufia msalabani, kwa hivyo si rahisi wewe kutengwa na Mungu. Ni ngumu wewe kutengwa na Mungu. Kitabu cha Warumi, Paulo anasema ni jambo lipi hili linaweza kututenga na wema wa Mungu? Na ametaja mambo kadhaa. Kwa hivyo nataka kukuambia kisasi hiki ni kisasi cha neema, kimebarikiwa. Si rahisi wewe kutengwa na Mungu, lakini unaweza kucheleweshwa kwa safari yako na Mungu. Ukajipata umechelewa, ukajipata haujafika kule Mungu alikusudia ufike kwa miaka ambayo alikusudia uwe nayo. Jina la Bwana liinuliwe. Na hiyo ndiyo kasi ya adui. Adui anataka tupoteze imani yetu katika safari ile ambayo tunaenda. Adui hapigani na wewe kukuja kanisani, hapana, anapigana na wewe kutembea na Mungu kwenye maeneo ya kwako. Unajua kuna mtu hapa Mungu anaenda kujitukuza na yeye kupitia shamba atakaompea, kupitia kipawa atakachompea, kupitia ndoa atakayompea, kupitia mali atakayokumilikisha, kupitia kampuni ambayo atakumilikisha. Yaani Mungu anaenda kujitukuza na wewe kupitia mambo tofauti. Na kwa hivyo kila mmoja wetu ana kasafari anatembea na Mungu. Kila mmoja ana kasafari anatembea na Mungu. Na kwa hivyo adui amekuja ili anyemelee safari hiyo yako na Mungu, aondoe ile imani, aweke uoga badala ya imani, arudi akusababishe kupitia hiyo uoga utende Mungu dhambi, ili kupitia ile dhambi ustagne, yani ukwame mahali pamoja, uache kuendelea, ukae kana kwamba kuna Mungu maishani mwako, lakini hakuna kitu kinachofanyika maishani mwako. Mpendwa, twahitaji tushikwe na uchungu wa kujiunganisha na Mungu na kulilia Mungu usiku na mchana bila kukoma, na kuambia Bwana, mimi ninachotaka ni wewe. Sababu hakika mpendwa, Mungu ana mpango mzuri na wewe, na kuna safari ilianza na wewe, na kuna mahali anakupeleka. Shika sana ulicho nacho, sababu hicho uko nacho ni Bwana alikupea ili kiwe ishara ya safari yako na yeye. Lakini adui ameleta vingine ambavyo vinapatikana rahisi, ambavyo vinakaa kana kwamba viko vizuri, na usipojielewa, ushikwe na uoga, utavitamani, utaingia kwa dhambi. Na katika kila maeneo kuna mtihani. Katika kila maeneo kuna mtihani. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni vyema ukue una ushirika sana na Mungu na umelinda njia zako na Mungu, na kwa njia hii utashinda mitihani yote. Na ukishinda mitihani yote, hakika tutakuona pale kilele na tutatamani kuitanishwa na wewe. Jina la Bwana liinuliwe. Na ndio sababu wanasema kila mmoja katika wito wa Kristo ni mashuhuri, lakini kwa njia tofauti na mwingine. Kuna vile Mungu anaweza fanya maishani mwako tugeuke sisi wote kutaka kuitanishwa na wewe. Hata tukienda mahali ukitajwa unasema haya, msimtaje hata huyo, tunashiriki naye huyo, tumekaa naye miaka mingi. Bwana Yesu ainuliwe. Wadati kuna vile Mungu anaweza kukufanyia. Ukitajwa mahali mtu ambaye amekaa hapa miezi aseme huyo ni wa kanisa letu miaka mingi, tumekaa naye miaka mingi, na hata hamjakaa naye miaka mingi, lakini ana protect because kuna heshima fulani imetoka hapo, imeletwa na kiungu. Na kwa hivyo ni vyema mpendo ufahamu, pamoja na kuwa tumekusanyika hapa, kila mmoja kuna kasafari anaenda na Mungu.
Na kuna mahali Mungu amekusudia kukufikisha. Angalia sana vipengele za kwako, jinsi unavyotembea na Mungu. Angalia sana jinsi unavyotenda, angalia sana jinsi unavyofanya, angalia sana mienendo yako, angalia sana, sababu Mungu haendi na watu. Alienda na watu wakati wa Musa akachoka. Mungu anaenda na mtu. Ilifika mahali mpaka akamwambia Musa, ni vyema niwaue wote, nikubariki wewe na Sipora muwe kisasi. Akamwambia hapana, watu wale wanajua vile umefanya, watasema umeshindwa kuwabeba. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Mungu haendi na watu, anaenda na mtu. Geukia jirani mwambie Mungu anatamani kutembea na wewe. Mwambie Mungu anatembea na wewe. Jina la Bwana liinuliwe. Na mpendwa, wacha nikuambie, si kabila zote za Israeli zilishikwa na laana, lakini kabila 10, kuna kabila 2 zilibaki bila laana. Kuna kabila 2 wakongwe wao walifika, lakini kuna kabila 10 ambazo watoto ndio waliingia, wasasi na wakongwe waliisha wote, kwa sababu vichwa vyao walitenda dhambi. They doubted God. Walidoubt. Waliona kana kwamba Mungu si wa kweli. Jina la Bwana liinuliwe. Imani yako ni kitu muhimu sana. Na imani yako ni gari ya baraka zako. Imani yako ni gari ya kubeba maisha yako mpaka ukurasa mwingine. Na katika ufalme wa Mungu tunaenda utukufu kwa utukufu. Hata sasa hivi tuko utukufu na tunakwea kwenda utukufu mwingine. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini adui amejihami ili asababishe safari yako ikwame. Anataka upoteze imani, anataka uwe muoga, anataka uache kuamini Mungu kwa mambo yale aliyoyanena. Anataka uone yamekaa, kwa hivyo uache kuyaombea. Mpendo, ukijua hivi, unastahili uombee ndoto yako ya kwanza kana kwamba umeiota leo asubuhi. Ukimwambia Bwana, umesema na umeahidi na nimeamini, na Bwana niko natazamia kutimiziwa. Bwana Yesu ainuliwe. Usipigane na barabara yako, Bwana Mwangi, usipigane nayo. Jina la Bwana liinuliwe. Sababu mabadiliko ambayo Mungu ameweka ama amewekeza ni katika hiyo imani. Liamini neno la Bwana, amini ujumbe wa Bwana ulionenwa juu yako. Kumbuka wana wa Israeli wamepewa sheria 10, lakini wamepewa prophecy ambayo ilikuwa imepewa Abraham, ikapewa Isaka, ikapewa Yakobo, kwamba nitawapa nchi iliyejaa asali na maziwa na nyama. Na wapelelezi wameenda wakaona kweli nchi ina maziwa, kweli nchi ina nyama, kweli nchi ina asali, na hata matunda ndio haya tumeyaleta. Yaani ilibidi watu wawili waweke muti ndio kisada kiwekwe katikati. Unaona ile muti unabeba uko mbele, mwingine yuko nyuma, na hapa katikati ni kishada. Si unajua hiyo mti tunaweka kwa bega. Ilibidi wabebe kwa sababu hicho kisada walibeba kimejaa matunda na yameiva. Unaona sasa? Pamoja na kuwa umeona matunda ndiyo haya. Kwa hivyo sehemu moja ya unabii wa Mungu ambaye alisema hiyo nchi nawapeleka imejaa matunda, asali na nyama. Kwa hivyo wameshuhudia. Lakini pamoja na kuwa wameona kwa macho, bado wanasikiza unabii mbaya.
Ya kwamba hao watu hatuwawezi, hao watu ni wanene, tumewaona tukaogopa. Vita si vyenu. Hata sasa hivi tuna mambo kadha wa kadha ambayo tunayapitia, lakini ukweli ni kwamba hatutapata ushindi sababu tumepigana. Tutapata ushindi sababu tumeamini na Bwana akatupigania. Letu ni kuamini naye anatupigania. Hata sasa hivi umeketi hapo, kuna mpango umepangwa na adui mbaya. Lakini pamoja na hivyo, ukiendelea kuamini Bwana, hiyo mpango umepangwa, Bwana atapigana vita na atakupa bendera ya ushindi. Hakujalishi nini inapangwa, lakini Bwana atakupa bendera ya ushindi. Kwa hivyo kile adui anataka udoubt. Then number 2, uwe na uoga. Yawezekanaje jambo kama hili kutendeka? Yawezekana. Ni kweli Bwana alisema, yawezekanaje? Yawezekanaje nipate dola milioni 1? Yawezekana kwa Bwana aliyesema yawezekana. Lakini kwa mazingira ya kibinadamu na mahesabu ya bangi na nini, haiwezekani. Lakini kwa sababu ni Bwana amenena, yawezekana. Lazima tufike mahali ambapo tutaondoa hofu katika ahadi yetu na Mungu. Sababu Mungu hana tatizo la kutimiza. Tatizo ni sisi tunakosa kuimarika katika imani yetu na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Na hii ndiyo makusudio ya adui, ya kwamba safari yako na Mungu itakatishwa, na ndiyo sababu analeta uoga na analeta taswisi. Jina la Bwana liinuliwe. Dhambi kasi yake ni kukurudisha nyuma. Kasi ya dhambi. Wakati unasikia umefurishwa kiburi, unasikia kama kwamba unaweza kumrarua mtu, nama unaweza, unajua hii ni nia ya kukurudisha nyuma. Wakati unasikia hata wewe unaweza fungua mdomo na ujibu na hata wewe sio mende sana. Bas, nia ni wewe uchelewe. Haya mambo yote hayakuji kwa maisha yetu kwa sababu ingine, yanakuja kwa maisha yetu ili yatucheleweshe kufika kule tunaenda na Bwana. Bwana Yesu halali anafanya kazi pamoja na sisi usiku na mchana. Kumbuka anawakuta mitume usiku mzima wamefua, hawakupata kitu. Anawaambia, hey, leteni kitoweo. Hapana, hatuna kitu usiku mzima. Akamwambia, tupa nyavu mkono wa kulia. Bwana Yesu ainuliwe. Mara hii walishika samaki wakashindwa kuitoa. Na hapo hapo ndipo walikesha usiku mzima. Angalia, Kristo kuanzia pale hajakuacha tena, anafua samaki pamoja na sisi. Katika hilo jambo unafanya yuko pale. Kile kinasababisha usimuone ni uoga, na uoga uliletwa na adui, na kukosa imani kuletwa na adui. Number 3 ni dhambi. Dhambi itakuzuia kuaccess grace. Jina la Bwana liinuliwe. Dhambi itakuzuia kuona ukiwa mshindi. Dhambi itakufanya ujione uwezi. Dhambi itakufanya uone ukiwa kadudu, wakati Mungu anakuweka wakfu kuwa mtu mkuu. Jina la Bwana liinuliwe. Si Bwana Mungu atuhurumie. Si atukomboe kutokana na dhambi, atukomboe kutokana na uoga, atukomboe kutokana na kudauti neno la Bwana. Oh Baba yetu, tuhurumie, turehemu Baba, tushike mkono, tunyenyue mara tena tukakuamini. Mpendwa, ahadi za Mungu ni ndio na amina. Chochote alichosema, hata kama akifanani na wewe, alisema. Na nakwambia ukikaa vizuri utakipata. Ukimwamini na utembee kwa imani utakipokea. Utakipokea. Utawahi fanyika. Utafanyika. Lakini vyema ufahamu unahitaji kusafiri pamoja na Mungu kwenye maeneo yako. Unahitaji kutunza imani yako. Unahitaji kutunza usujaa wa Roho Mtakatifu, sababu ni katika hizo area tatu ambapo utaingia kurithi. Ujitunze mbali na dhambi. Usishindwe na dhambi. Usishindwe na uoga. Usipoteze imani. Hizo mambo tatu sitakuzuilia usiingie. Na ukijilinda hizo vitu tatu zisikusombe na kuambia utaingia. Jina la Bwana liinuliwe. Hayo Mungu anasema kupitia manabii ni kweli. Hivyo ndivyo kulivyo. Ambia jirani, hivyo ndivyo Mungu amepanga. Usidoubt.
Wala usitafute ni kwa njia gani atafanya, lakini ukweli ni kwamba atafanya. Pamoja na kuwa walimdoubt, wana wa Israeli waliingia Kanaani ama hawakuingia? Walirithi ama hawakurithi? Joshua walipiga hao Waanaki ama hawakupiga? Lakini wale walidoubt walikufa. Sema Bwana niokoe, nisikufe kwenye jangwa hili, nipate imani nikarithi kwa jina la Yesu. Angalia, watu 10, koo 10 zilikufa jangwani, watoto wao wakabaki. Bwana Yesu ainuliwe. That means ukidoubt Mungu, si kwamba hicho kitu Mungu alikusudia kitawahi fanyika, kitawahi fanyika kwa watoto wako, lakini ujua kilistahili kufanyika kwako, kilistahili kufanyika kwako. If you could manage it, you could reach it. Kama ungejilinda na uombe Mungu na Roho wa Bwana na kuambia, ungeingia na watoto wako wangekuja kwenye maeneo ya pili. Naomba yeyote aliye hapa asipoteze ahadi yake na Mungu. Kusiwe na mmoja ambaye ataingia kwenye maeneo yake, sababu Mungu ana makusudio makubwa, ana mpango mkubwa, lakini wakati mwingine kiburi inatuondosha, dhambi inatuondosha, ukosefu wa imani unatuondosha, na mazoea inatuondosha. Lakini kumbuka, mimi naenda safari yangu na Mungu, wewe unaenda safari yako na Mungu. Unajua watu wanataka kuongea sana kuhusu kanisa. Mwambie hapa ni mahali pa kukutana, lakini mimi naenda safari na Mungu. Mwambie mimi peke yangu naenda safari na Mungu. Unajua Wakristo wanataka ile kuunganishwa ili waambiwe kanisa itafanywa. Mungu hafanyii watu, anafanyia mtu. Sababu makusudio Mungu amekusudia juu ya maisha yangu sio makusudio Mungu amekusudia juu ya Titus. Natamani tukienda kuseeka kila mmoja awe njiwe ambalo lina utukufu wa Mungu linaonekana. Na unaweza kugeuka nyuma na useme na kweli Mungu alisema. Na sijui kama unaelewa mpendwa. Najua wengine wenu hamjapitia hiyo uchungu, lakini ni vyema niwahatarishe. Hakuna kitu kichungu kama kulikuwa na mtu mko mahali pamoja, mnafanya sawa, mmepewa neema sawa, lakini inafika yeye ana achieve, wewe unabaki ukiwa unaomba omba. Hilo jambo la umiza, na hilo jambo wakati mwingi huwa unageuza moyo wa mtu anakuwa mchawi. Yaani unaingiwa na uchungu na wivu. Bwana Yesu ainuliwe. Tuangalie kitabu hicho cha Hesabu 33, 38 and 39. Tunazungumzia safari ni fupi, lakini inaweza kurefushwa na dhambi. Linda njia zako, usirefushe safari yako.
Kitabu cha Hesabu mlango wa 33 mstari wa 38 na mstari wa 39. Haruni akakwea mlima wa Hori kwa amri ya Bwana, akafa hapo.
Akafa.
Katika mwaka wa 40 baada ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri.
Angalia. Angalia. Huyu ni mti wa mafuta wa Mungu, ni mbeba ahadi za Mungu. Baada ya kutoka Egypt, mahali ambapo walistahili kwenda 11 days, sasa anakufa mlimani baada ya mwaka 40.
Mwezi wa 5, siku ya kwanza ya mwezi. Naye Haruni alikuwa mtu wa umri wa miaka 123 hapo alipokufa katika mlima wa Hori.
Ndio. Alikufa. Hakufika. Pamoja na kuwa yeye ndiye mbeba madhabahu. Kwa nini? Wakati Musa alikaa mlimani, watu walimuomba awatengenezee kamungu kandama. Akawaambia, leteni hapa mikufu na pete za dhahabu ambazo mlipora kwa Wamisri. Kwa neema ya Mungu akawajengea kamungu. Hapa naongea na wachungaji. Mchungaji anataka amiliki kitu fulani, kwa hivyo anaendesha kanisa kwa njia ile atabarikiwa yeye. Hakuambii usome Biblia, anakusomea yeye. Ndio sasa akupeleke kule, yeye atafaidika. Fanya tu.
Lakini unakata safari yako na Mungu, utakufa jangwani, hautafika. Kubadilisha njia za Bwana alivyotengenezea kadama, na kwamba waliimba wakisema huu ndiye Mungu alitoa Egypt. Oh my God. Wakasababisha Musa kuingia kwa dhambi ya kuangusha zile amri 10. Sasa jamaa ndio huyu baada ya mwaka 40. I don't think unaelewa mwaka 40, 40 years. How many hapa wako na mwaka 40? Jina la Bwana liinuliwe. Sasa kuna ahadi Mungu ameongea sasa hivi. Yaani Mungu anakukumbusha hii ahadi baada ya mwaka 40. Sasa kuacha sasa hivi mwaka 40. Baada ya sasa mwaka 40. Bwana naomba niwe nimepokea ya kwangu yote. Angalia huyu jamaa Haruni anakufa 125 years without reaching to their destiny. Na kuombea usiongezewe miaka ya upotofu, bali pata neema tu ya kuingia na kumiliki, kwa sababu Yesu anakaa na wewe. Roho wa Mungu anakunenea usiku na mchana. Mpendwa, wacha dhambi, shinda mwili, shinda tamaa, shinda uoga, ingia katika jina la Yesu, miliki, rithi, stop doubting God. Ni agenda ya adui. Agenda ya adui ni upoteze imani yako kwa Mungu. Agenda ya adui. Bwana Yesu ainuliwe. Agenda ya adui ni usahau ile agano, ni usahau hiyo prophecy, ni usahau hiyo neno Bwana alikupa kupitia ndoto. Agenda ya adui. Na adui anataka utoke ulimwengu kabla hujapokea. Sema kama Mungu aishivyo na kama vile Kristo alinifia msalabani, hakika nitairithi ya kwangu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ni muhimu sana kupiga vita vya kwako. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana kujiweka wakfu kwa safari yako na Mungu. Ni muhimu sana kuzingatia jinsi unavyotembea na Mungu. Ulikuwa ukiamuka usiku kuomba, ikaenda hivi, imedoeka, imekatika. Hiyo ndio furaha ya adui. Lakini ile ilikuwa engagement ya neema ya safari yako na Bwana. Ungekuwa maybe umeingia. Ulikuwa unasoma Biblia na ulikuwa ukisoma neno, unaomba. Sasa hivi umeacha. Hiyo ndio kusudio la adui. Uende ukiacha kidogo, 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 kidogo. Huku una complain tangu Bwana aliposema. Lakini ukumbuki kuna mambo mangapi ume withdraw. Bwana Yesu ainuliwe. Kitu kimoja kinafanya tufanye vizuri katika biashara zetu, tunaongeza maarifa ya utenda. Unapata saa zingine tumeongeza masaa ya jioni, hatutafunga saa 12, tutafunga saa 3. Hiyo ni njia moja ya kuanza kuachieve more in your business. Haya, unapata tulikuwa tunafungua saa 4, sasa tumeanza kufungua saa 1 asubuhi. Tumeongeza masaa. Angalia kwenye maeneo ya pesa tunajua jinsi ya kuongeza masaa ili tufanye vizuri. Lakini kwenye maeneo ya ahadi na imani tunapunguza. Kuna wakati ulikuwa huwezi maliza wiki kabla hujakuja madhabahuni tu, sio kwa ibada, umekuja kulilia Mungu na kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa adui amekusomba, umesahau pole pole. Na unaona kana kwamba mambo iko mazuri. Mambo iko mazuri hapa kanisani, lakini mambo iko mazuri kwako. Na kama uzoefu wako ni kanisa, mambo itaendelea kuwa mazuri hapa. Inaweza kukusufaisha mambo ikuwe mazuri kanisani, lakini kwa maisha yako hayako mazuri. Jina Bwana liinuliwe. Wacha kumzoea Mungu. Finyana kabisa. Put your effort in prayer, in the word of God.
Carry on your program with God. Push your way with God. Push. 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 Bwana Yesu ainuliwe. Tia bora katika uhusiano wako na Mungu. Ongeza majira, ongeza nguvu, ongeza masaa, fanya bora, ongeza hata matoleo. Unajua, tunatafuta vile biashara ile ilikuwa ikipata shilingi 1000 kwa siku, tunatafuta ikuje ipate 5,000 kwa siku. Na kama kuna unabii wa aina hiyo utatolewa, tutaruka. Amen. Katika jina la Yesu, hiyo ni yangu. Lakini unabii ukitoka hapa, kwanza neema imeachiliwa ya kuomba 5 hours. Unasikia hata kuna amen. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini we are looking to do better in our business when we are doing poor in the internal life, where there is our destiny. Unaweza kufanyika tofauti kwa njia ya imani tu pekee. Otherwise unaweza kufanya kazi kama yule mwingine tu na ukatia pora kabisa kwa hiyo biashara, lakini bado ukamalizia vibaya. Lakini hakuna aliyetia pora katika maisha ya imani akamalizia vibaya. Mwangalie Petero. Mwambie Bwana, kama ni wewe uko juu ya maji, niambie nikuje. Akamwambia njoo Petero. Petero akashuka. Kati ya mitume 12 tunamuona Petero akitembea juu ya maji, anatia pora. Wanaitwa watu watatu kwenda pale mlimani Yesu akiomba. Ilikuwa Petero, Yakobo na Yohana. Kati ya hao watatu tunamuona Petero akimwambia Bwana, nimeona Musa na Elija, ni vyema uniruhusu nijenge vibanda vitatu hapa, kwani hawa wengine hawakuona? Tunaona mwishowe Yesu anamwambia Petero, wewe nitakufanya jiwe na kanisa litajenga juu yako, wala milango ya kuzimu haitasimamia. Usujaa wako utaleta tofauti kati yako na Mungu. Usujaa wako wa imani utasababisha Bwana invest ndani yako na maisha yako yatabadilika. Petro akawa ndiye kichwa cha kanisa. Juu ya Petro ni Yesu. Kwa sababu gani? Hakutoa mzaha. Hakukubalia imani yake kupotea. Mwambie Bwana nije. Maandiko yanasema waliona kana kwamba ni jitu, lakini akawaambia msiogope, ni mimi. Kasema yes, kama ni wewe niambie nikuje. Watu 12, Petero pekee ndiye anajaribu. Na bali imani yake ilisha, akamwambia Bwana niokoe. What are you doing? Nilipewa ukapewa. Ulipewa nikapewa. Kila mtu ako mbioni ya kwake. Kulauka hapa kuomba haunijengi, unajenga njia zako na Bwana. Kusoma Biblia mara 5 kwa wiki, unajenga njia yako na Bwana. Kuja madhabahuni kuomba, unajenga njia zako na Bwana. Kuweka kiwango cha pili cha sadaka zako, unajenga maisha yako, haujengi mimi. Kila mtu afanye bora kwenye maeneo ya kwake. Jitume mpendwa, sababu very soon tutaangalia matokeo na tutayaona tu, tutayaona, tutayaona. Kitabu cha Ufunuo anamwambia Yohana 22 pale 12 anasema shika sana ulicho nacho, naja upesi kumlipa kila mtu kadri na matendo yake, kadri na matendo. Kuna wakati mwingi watu wanasema maisha ni imani, ni moyo, sio matendo. Nataka kukuambia ni matendo, moyo, imani na hatua. Yesu anasema, anamwambia Yohana, waambie shika sana ulicho nacho, naja upesi, na ujira wangu kumlipa kila mtu kulingana na matendo. Mpendo, hutapewa kile ambacho huja qualify, hautapewa kile hujafanyia kazi. Wacha kukaa chini na kudoea. Hautawahi pata urithi wa mwingine, utapata urithi wa kwako. Mkristo utapata urithi wa kwako. Mama yangu atapata urithi wa kwangu, ati sababu alinizaa, atapata wa kwake, mimi napata wa kwangu. Mke wangu hapati wa kwangu, anapata ya kwake, mimi napata ya kwangu.
Kila mtu ana safari yake na Mungu, kila mtu ana wito wake na Mungu, kila mtu ana safari anatembea na Mungu. Mpendwa, wacha kucheza na maisha ya imani. Sikiza sana sauti yake Yesu anakuambia nini. Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapa upumziko. Kama kuna kitu kimekosa duniani ni upumziko. Tunazo ndoa ambazo hazina upumziko. Tunazo biashara hazina upumziko. Tunazo kazi ambazo tunalia tukiwa ndani, hakuna upumziko. Tunapiga mbio sisi wote kupata upumziko kwa Yesu. Na hii upumziko unapatikana katika hiyo wito amekuita. Kuweka imani yako, kuilinda, kuondoa uoga, kujiweka wakufu, kuondokea dhambi. Mpendwa, hata hakuhitaji nabii ya kushinda akitabiri hapa kukanya dhambi. Hapana, hakuhitaji. Maisha ni ya kwako Bwana. Hey, unapiga mbio za kwako. Chunga miaka isiende, uanze kuona uliokuwa nao wamelea juu, uanze kushikwa na wivu na kinyongo. Na ulikuwa na nafasi ya kwako ya kufanya. Unasafiri barabara ya kwako, na mimi na ya kwangu. Jina la Bwana liinuliwe. Dhambi iliwaangamiza wana wa Israeli jangwani, pamoja na kuwa wingu ilikuwa hapa usiku na mchana, hawakurithi, waliangamia. Lakini Caleb na mtu anaitwa Joshua waliingia na wakarithi na wakamiliki. Ilimbidi ifike mahali mtu anaitwa Joshua akahapa. Can you imagine this man akahapa, akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sijui about you, I don't know about you, but me and my house will serve the Lord.